Mtazamaji wa Manara TV, tukiwa tunaelekea katika kuhitimisha kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapa makao makuu ya Yanga maeneo ya Jangwani. Niko na mzee wangu hapa ambaye amependeza. Suti unayo? Mi suti nazijua.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Na kiatu unacho?
Asante sana.
Na nywele unazo.
Jana nilikuwa cutting master Beba Shop, mzee wa maokoto.
Haya yote ni maandalizi kuelekea siku maalum ya kushuhudia mchezo mkubwa wa Al Ahly dhidi ya Young Africans kupitia big screen iliyowekwa hapa maeneo ya Jangwani.
Na tunashukuru Mungu tumeenjoy kweli kweli.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, tunashukuru Mungu. Wachezaji wetu wamecheza kwa kiwango kikubwa na niwapongeze benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla, kwa sababu hata ukiangalia goli tulilofungwa ni kutokana na ukubwa wa Al Ahly tu. Wametumia ule uzoefu kwamba hawa baada ya kutoka vyumbani tu taimu tu ndani ya dakika zile ambazo dakika moja mbili ambazo hata hawajapasha misuli, tutumie chance ile ili kuweza kucreate goal. Basi ikatokea papachu papachu wakapata goli, na sisi almanusura kama Pacome Zizu pale asingesema amalize mwenyewe akatoa pasi, nafikiri matokeo yangekuwa moja moja.
Pengine kwa hiki ambacho kimefanyika siku hii ya leo, unaiona wapi Yanga kuelekea robo finali?
Nashukuru Mungu kwa sababu kile hesabu ninavyozipiga hapa naona tunakutana na ASEC Mimosas. Kwa hiyo naona tumepita moja kwa moja kwenda nusu finali.
ASEC Mimosas alipata suluhu hapa.
Sawa, alipata suluhu kwa nani aliocheza nao? Si Madunduka? Hajapata suluhu kwetu. Sasa utatulinganisha sisi na timu ambayo imeuzwa.
Kwa nini ASEC Mimosas?
Na
Kwa nini ASEC Mimosas? Kuna Mamelodi, kuna TP Mazembe.
ni sawa. Yupo Mamelodi, yupo TP Mazembe. TP Mazembe tumeshacheza naye hata mwaka jana na tulimfunga nje ndani. Sawa. Kwa Yanga hii naomba nikuthibitishie Pablo, sisi yoyote ajaye. Kwanza tunashukuru Mungu, malengo yetu yametimia. Ilikuwa ni makundi, alhamdulillah, hatuna deni kwa wachezaji wala viongozi, wametufikisha hapo. Tumefika robo finali hii kwa mara ya 4, sawa. Imekuwa ni neema kwetu na kuongeza wigo wa mashabiki. Na unajua binadamu tumeumbwa na tamaa. Kwa hiyo baada ya hapa tunatamani tufike nusu, tusishie mwaka robo kama wenzetu tena tukaendelea kuwa na historia ya nani. Na labda nikuthibitishie tu leo, mimi kama mmojawapo nimejitolea kuwakomboa mashabiki wa Simba wanne.
Ndio nimesikia hapo umeniambia timu imeuzwa.
Kwani wewe taarifa huna Pablo? Tafadhali usiongee maneno ya kunichonganisha hapa wakati kila kitu unakijua.
Sina. Pengine wewe ndo wa kwanza kunipa hizi taarifa.
Mwenye timu yake mwenyewe kaongea, ameinunua timu miaka 5 nyuma iliyopita. Kwa hiyo naomba hata ukitoka hapa uwasikitikie kwanza kina Kisugu, Mzaramo wameuzwa. Godi Yanga ametoa pale kwa sababu tumepiga hesabu, kwa sababu wamenunua kwa bilioni 51 ambao ukipiga hesabu kwa muda huo mpaka leo ni wastani wa shilingi 200 200. Kwa hiyo Godi Yanga amewakomboa Kisugu na Mzaramo, na mimi nimetoa hela shilingi 1000, nimeamua kuwakomboa Mchome Mapovu, Kiwale, GB24, Sam Simba na yule mzee wa Saluti. Wale nimewalipia na mimi kuweza kuwakomboa kutokana na utumwa, manake da inatia huruma. Kwanza tusikitike kidogo.
Haya mambo hayapo Yanga.
Mambo hayapo Yanga bwana. Yanga utauzwaje wakati Yanga ni full starehe? Angalia uhuru wa Yanga. Utauzwaje wewe ukiwa kama mwananchi alafu na vitu hivi? Sawa. Nikienda benki natumia Yanga. Nikiachana na hiyo labda nimekereka. Hebu tena. Naenda kutibiwa kwa Yanga, nakopea mkopo Yanga. Mimi mwananchi unaniuzaje? Tunawaambia siku zote wawe na vitu kama hivi. Nenda kwa Dunduka yoyote akikuonyesha kitu kama hiki, njoo ni dai.
Mnarejea sasa kwenye NBC Premier League dhidi ya Namungo, safari moja kwa moja kuelekea Lindi. Unadhani kwa mwenendo huu NBC lipi la kugusia?
Kwanza naomba nikwambie kitu kimoja. Katika NBC Premier League tumepanga katika NBC Premier League mwaka huu timu 15 tuzifunge goli 5-5. Isipokuwa timu moja tu katika raundi ya mzunguko ndio tumpige goli 6 ambaye ni Simba mai wetu. Kwa hiyo tumeshafunga kama timu 8 hivi goli 15, goli 5-5. Kwa hiyo tunamwambia Namungo ajiandae. Tukimkosa 5 basi ni 4. Na mimi nitakuwa mmoja wapo kwenye kuongoza msafara huo.
Shukrani sana.
Asante sana.